Taus ibn Kaisan radhiyallahu ta'ala anhu. Insha Allah leo tunamalizia sira ya bwana Taus ibn Kaisan, tabi'iyun jalil. Tulisimama safha ya 298, maneno ya bwana Taus, wa kana yaqulu libnihi, na alikuwa Taus anamuhusia mwanawe mara nyingi, ni wasia. Qala ya bunayya, ewe mwanangu, sahibil uqalaa, fuatana na wenye akili. Sahibil uqala, fuatana na wenye akili. Tunsabu ilayhi, utanasibishwa nao. Na maneno muwafaka kabisa, man shabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siku zote mtu anaoshabiana nao basi anaingizwa pamoja nao, ndiyo haqiqiyin waqiiyin, hata katika maisha ya kibinadamu. Waliofuatana na maharusi wapambe nao huitwa maharusi, na harusi ni mmoja tu. Na atakayefuatana na wasafiri na yeye huitwa msafiri, hata kama anaadisha. Na atakayefuatana na wavuvi na yeye ataitwa mvuvi, hata kama amekwenda kuomba chambo tu au kwenda kuomba kitu. Na atakayefuatana na madokta na yeye ataitwa dokta. Kwa hivyo sahibil uqala, fuatana na wenye akili, tunsabu minhu, utanasibishwa nao. Na ishara ya mbali katika baadhi ya riwaya za hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika istifada ni mtu kufuatana na kitu ambacho kina faida. Mpaka faqala nabii, mathalu jalisi su wa jalisi salih, mfano wa rafiki mbaya na mrafiki mwema. Qala kanafikhi lkiri, rafiki mbaya ni kama mvukuta vyuma, kwamba la tusahibu, ukifuatana naye ama utapata jasho lake au utapata macheche ya moto au utapata athari yoyote. Na rafiki mwema ni kabai'il misk, mtu anayenadisha urembo, anayeuza mafuta utapata tu ya kutwa mzima au ya madakika kidogo, japo hukununua ukaonja. Hii ni ishara, na kuna akwali za ahlul ilmi zinazoonyesha hivyo kwamba chukua hadhar, la tusahibi kadha, sahibi kadha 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 wa ghairi dhalik. Kwa ni maneno waqi. Jifananishe na watu wa kheri, fuatana na watu wa kheri, kuwa pamoja na watu wa kheri, basi tunsabu minhu, utanasibishwa nao. Mara moja katika utawala wa Umar al-Khattabi radhiallahu ta'ala anhu, ulevi umekithiri, fimbo sasa zikawa 80 baada ya 40. Wakatangaziwa watu watakayeshikwa sasa fimbo. Akashikwa, wakashikwa watu katika ulevi. Mmoja ni ndugu yetu alikuwa saim, amefunga. Alipoletwa sasa, mimi nimefunga. Basi tutaanza kwako wewe. Sasa utafungaje kisha unakaa na watu kama hao? Kwa nini ni saim hasa qaim, kisha unafuatana na watu kama hawa, unakaa nao? Kapigwa fimbo. Kwa hiyo ni maneno muhimu sana haya ya Sheikh Taus. Mtu ajitahidi kuwa pamoja na ahlul khair, ashabul uqul, lama ghairi dhalik. Qala ya bunayya, akamwambia ewe mwanangu, sahibil uqalaa, fuatana na wenye akili, tunsab minhum, utanasibishwa nao. Wa in lam takun minhum, hata kama si katika wao, Iwe hamna kitu kichwani, lakini watakuogopa, sema hawa jamaa, hichi kikundi cha wataalamu watupu hawa, kumbe ndani yao subhanallah, takallamu wala haraj, weupe hamna kitu, wamenichukua pengine ni rafiki tu basi. Lakini nani ataamini kwamba huyu hajui kitu? Hawezi kuamini. Umefuatana na shuyukh kibari, madokta bingwa watupu, wewe hujui chochote, kazi yako uko pamoja na madokta tu, lakini ukimwambia tulete mguu ataupeleka. Sasa wanaona huyu naye yumo katika mabingwa, kumbe hajui kitu. Na inatokezea hiyo, lakini fi faida. Qala wala tusahibil juhala, akamwambia wala usifuatane na wajinga, wapuuzi, wasiojielewa. Kwa nini? Akasema fa innaka, kwa sababu wewe in sahibtahu, utakapofuatana na wao, nusibta ilaihim, utanasibishwa nao vile vile kwamba wewe ni katika juhal, wajinga. Wa in lam takun minhum, hata kama si katika wao, katika ujinga. Na ni jambo waqii, unaweza ukamkuta mtu anafanya jambo ukamwambia, shekhe wewe usiende pale, usifuatane nao wale. Wewe mtoto vipi, mbona uko na wale? Usifuatane nao wale, waache peke yao wale, kwamba hawafanani. Akifuatana na wale anapoteza hizi sifa, atakuwa ni mtu kama wao. Kwa ni maneno muhimu kabisa. Wa'lam, akamwambia mwanawe, najua anna likulli shay'in ghaya, kila jambo lina malengo. Na hii ni ilmi, tujue hivyo kwamba kila kitu kina malengo. Unapovaa nguo una malengo, unaposafiri una malengo, unapolala una malengo. Sasa ukishamaliza ile kazi, je, jiulize, malengo yangu yamefikiwa? Nililala katika usingizi wangu, nimefikia lengo la kulala? Mambo muhimu sana. Kwa kila kitu ghaya kina malengo yake. Kwa hivyo angalia malengo yako unayokusudia kwenye jambo hilo, kisha jihesabu, je, nimefikia lengo? Akamwambia wa'lam, na elewa, anna likulli shay'in ghaya, kila kitu kina malengo yake. Wa anna ghayata almar'i, na kwa hakika malengo ya mtu tamamu dinihi, akamilishe dini yake. Malengo ya mtu ni kuwa dini yake iko sawa. Hili ni jambo moja muhimu, kila mtu awe na lengo hilo. Wawassa biha Ibrahima, wawassa biha Ibrahim wa Yaqub qala ya bunayya, wawassa biha Ibrahim banihi wa Yaqub qala ya bunayya, ya baniya inna Allaha astafa lakumud din wala tamutun, lengo illa wa antum muslimun. Usikubali kufa, msikubali kuondoka duniani. Wala tamutunna, msikubali kuondoka duniani illa wa antum muslimun, isipokuwa tayari mmejisalimisha, mmekuwa Waislamu waumini kamili. Sasa kuwa tayari kuondoka duniani, hili ndiyo lengo la mtu, ni kuikamilisha dini yake, aondoke akiwa Mola wake radhi, na yeye amefanya kazi ya Mola wake jalla fi'ala. Lakini kama mtu hajajielewa, anakwenda huku anakwenda huku anakwenda huku, hajajipangia akhira itakuwaje, bado hajakamilisha lengo na hajajua lengo lake ni nini. Kwa hiyo kila kitu kina lengo. Lengo la mtu ni kuhakikisha dini yake iko sawa kwa kadiri ya uwezo wake. Watu wafanani. Faqala Allahu tabaraka wa taala, ittaqullaha mastata'tum, muogopeni Allah kwa kadiri ya nguvu zenu. Kila mtu ana nguvu zake katika jambo hili. Kuna wengine watakuwa ali, kuna wengine ali zaidi, kuna wengine tafawuq mpaka maqamu al-mahmud li Muhammad alayhi salatu wa azka. Lakini kila mmoja alikuwa na nafasi yake. Ittaqullaha mastata'tum, muogopeni Allahu tabaraka wa taala kwa kadiri ya nguvu zenu. Qala wa anna ghayata almar'i, na kwa hakika lengo la mtu tamamu dinihi, ni kuikamilisha dini yake, wa kamalu khuluqihi, na kukamilisha tabia. Ni vitu muhimu kabisa, ad-din wa khuluq. Wal hadithu sahih an an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ma min shay'in athqalu fil mizan yawm al-qiyamati min husnil al-khuluqi, Hakuna jambo lolote siku ya Kiyama litakalokuwa na uzito katika mizani za hasanat isipokuwa tabia njema. Tabia njema ni katika mambo yatakayokuwa na mizani nzito siku ya Kiyama, na ndo maana tabia njema inatakiwa katika hali zote, ni usama adab, ni adab, na adabu ni taratibu, ni ule utaratibu na upole wa kufanya jambo na kutekeleza jambo. Kwa Kiswahili kidogo neno linakuwa gumu ukisema adabu, lakini ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tabia njema, tabia nzuri za kuishi wewe mwenyewe, ikawa tabia yako njema wewe mwenyewe, na wewe na watu wa karibu tabia njema, na wewe na marafiki na tabia njema. Ile tabia yako ile ndio itakayokuwa na thaqli katika mizani ya hasanati siku ya Kiyama. Kwa hivyo haya ndiyo malengo ya mtu takriban. Taus anamuhusia mwanawe. Waqad nashaa ibnuhu, na kwa bahati njema muhusika katika wasia huu. Qala al-Imam waqad nashaa ibnuhu, na alikulia kulia mtoto wake huyu Abdullahi, ala ma rabbahu, kama alivyomlea alaihi baba yake, ala ma rabbahu alaihi, katika kile achilomlelea abuhu baba yake. Kwa hivyo ile tabia, mipango na mambo aliyolelewa na baba yake ndiyo aliyokulia. Watakhallaqa, na akapambika, biakhlaqihi, na tabia za baba yake Taus. Takhallaqa biakhlaqihi, akafuata, akapambika, akachukua tabia za mzee. Wasara bisiratihi, na akatembea mwendo wa mzee vile vile alivyokuwa mzee. Na hii ni mara nyingi mtu anayekaa na mzee basi anataathar sana, hata kauli, hata mwendo, hata ufanyaji wa majambo anataathari sana. Na ukiangalia wengi katika ahlul ilmi ambao wametaathar ka Ahmad, Muhammad ibn Ahmad wa Hanbal min abihi, yaquluna ahlul ilmi lugha bi abihi iqtada adiyun fi sharaf wa man yushabihi abah fama dhalam. Kwa hiyo ukikaa na mzee zaidi unaweza kutaathar na ile mipango ya mzee. Qala min dhalika, katika tabia zake na mambo yake yaliyoathirika kwa mzee, anna al-khalifata al-Abbasi, khalifa mmoja wa utawala wa Abbasiyin alikuwa anaitwa Aba Jaafar al-Mansur. Aba Jaafar al-Mansur istadaa waladahu, alimuita mtoto wa shekhe, alimuita mtoto wa shekhe Taus ibn Kaysan ambaye ni Abdullah ibn Taus. Abdullah ibn Taus alimuita mtoto wake Abdullah ibn Taus wa Malik ibn Anas, na Malik ibn Anas sahibu al-madhhab. Malik ibn Anas, huyu Malik wetu sahibu al-madhhab Malik ibn Anas, mmoja katika madhhab al-arba'a ya sunna. Kwenye kitabu ametajwa hapo Malik ibn Anas huwa ahadu tabi'i tabi'in, ni mmoja wa tabi'i tabi'in wa alam min a'lami almuslimin wa sahibu madhhab Malik. Aliwaita hawa wawili kama ni mashekhe wataalamu vijana, akawaita liziaratihi, kwenda kumtembelea kidogo. Falamma dakhala alayhi, wakati alipoingia Abdullah ibn Taus na Malik ibn Anas, wa akhadha majlisaihima, na wakakaa katika sehemu zao za kukaa, indahu, mbele ya mfalme. Basi iltafata alkhalifatu, alielekea kiongozi khalifa, ila Abdullah ibn Taus, kwa Abdullah ibn Taus akamwangalia, waqala, kisha akamwambia irwi li, hebu kijana nisimulie, irwi li, nipokelee, nisimulie shay'an, chochote, mimma kana yuhadithuka bi abuk, katika riwaya au jambo ambalo alikuwa anakuhadithia baba yako, hebu na mimi nisimulie, baba yako amekufunza vipi, umepokea nini kwa baba yako? Kijana akamwambia sawa. Faqala, akamwambia hadathani abi, alinambia baba. Hadathani abi Alinambia baba, anna ashadda nnasi, kwamba watu watakaokuwa wamezidi adhaban, mateso, yaumul qiyamati, siku ya Kiyama, watu watakaoteswa zaidi siku ya Kiyama. Hadathani abi, amenihadithia baba, anna ashadda nnasi adhaban, watu watakaozidi kuwa na mateso yaumul qiyamati, siku ya Kiyama, rajulun, ni mtu ambaye ashrakahu Allahu, Allah amemshirikisha azza wa jalla fi sultanihi, katika utawala wake. Allahu amemshirikisha katika utawala wake, lakini fa adkhala aljawra, yeye akaingiza jeuri fi hukmihi, katika hukumu zake. Tuliyapita maneno kama haya. Tausi alimwambia mmoja katika viongozi, sasa na mtoto wake anarithi kule kule, akamwambia kwamba nimehadithiwa na baba kwamba watu watakaokuwa na adhabu kali siku ya Kiyama, rajulun ashrakahu Allah, ni mtu ambaye Mola amemshirikisha azza wa jalla fi sultanihi. Maana ya maneno haya, yani Mola amempa utawala mtu kwa wenzake. Kazi ya utawala ni ya Allah tabaraka wa taala, lakini amekujalia na wewe ni mtawala kwa wenzako, yani Mola amekushirikisha kwenye jambo hili. Kwenye kitabu tuangalie nambari ya pili, ashrakahu fi sultanihi bimaana wallahu amran min umuri lmuslimin, amempa amri uongozi katika mambo ya Waislamu. Kwa hivyo mtu ambaye atakuwa na adhabu kali siku ya Kiyama ni yule mtu ambaye amepewa uongozi wa wenziwe. Ashrakahu Allahu azza wa jalla fi sultanihi, Mola amempa kijisehemu katika utawala awatawalie wenzake, lakini kwa bahati mbaya fa adkhala aljawra, yeye akatanua mabawa akaonesha jeuri fi hukmihi, katika hukumu zake zikawa ni hukumu za kijeuri, anamnyima haki huyu, anampoteza huyu, anamdhulumu huyu, anafanya hivi kwa sababu ya utawala wake na kwa sababu ya sultani yake. Huyu siku ya Kiyama anasubiriwa na Mola Jalla waala, katika watu watakaokuwa na mateso makali. Na zimekuja riwaya tofauti tofauti za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu ambao ni wakorofi ni wale ambao Allahu tabaraka wa taala amewapa watawala kwa wenzi wao, kisha wenzi wao wakawa wanalalamika, wanabugudhika, wanaumia, hawapati haki zao. Kwa hiyo haya si mambo ya mchezo sana kama ambavyo inaonekana leo, ni kama kitu cha kawaida tu, mtu anafanya atakavyo kisha anajiona amepita, amemaliza. La, bado tuna safari kubwa, na kila mtu atajibu masala na kila mtu ataulizwa kila alichokifanya. Siku ya Kiyama yatapimwa matendo yote, kauli zote, nia zote, tabia zote, kama tulivyopita. Hata tabia zitakuwa na mizani. Kwa hiyo tusifikiri kwamba tumeumbwa suda, bali kila kinachofanyika ahsahu Allahu wa nasu, Mola anadhibiti na watu wanajaribu kujitia pambani, hawasikii hawafahamu. Lakini siku ya Kiyama kila hatua na kila jambo ulifanya lipo na utalipwa, likiwa baya likiwa zuri. Qala Allahu tabaraka wa taala, faman ya'mal mithqala dharratin, atakayefanya uzito wa mdudu chungu, khairan, kama ni wa kheri, yara, atauona mwenyewe siku ya Kiyama. Waman ya'mal mithqala dharratin, na atakayefanya uzito wa kitu kiduchu, sharra, kama ni washari, yara, mwenyewe atauona siku ya Kiyama. Nitoe tambihi, watu wengi wanadhani kwamba mambo haya ya kijamii na mambo ya kisiasa hawataulizwa siku ya Kiyama. Hivi mnafikiri mtaulizwa nini kama hamtaulizwa mambo haya? Usifikiri mambo haya ya kisiasa hayako siku ya Kiyama, wala mambo ya michezo mingine hayako siku ya Kiyama, wala hakuna ambacho kitakuwa hakiko siku ya Kiyama. Allahu tabaraka wa taala ameumba viumbe aina tatu atakaodili nao siku ya Kiyama. Kuna viumbe ambao wameumbwa hawafanyi makosa, malaika, lakini watahesabiwa. Kuna viumbe ambao wameumbwa wanafanya makosa na wameamrishwa, ni sisi, tutahesabiwa. Sasa angalia maajabu ya Allahu tabaraka wa taala.
Uhakikishe kwamba hakuna kitu kitakachotoka bure. Kuna viumbe wameumbwa hawakuamrishwa, lakini wanakoseana. Wanyama, ndege, wadudu, hivi vyote vitaulizwa siku ya Kiyama na vitahukumiwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo mtu asifikiri kwamba mambo yanatembea bure bure tu. Watu wataulizwa moja mpaka mwisho, kwa nini ikawa hivi, kwa nini ikawa hivi, kwa nini ikawa hivi, kwa nini ikawa hivi, na kila mmoja atapokea jazaa yake. Kwa watu wasijitie pambani bwana, wakafikiria ni mambo tu yanapita. La, hakuna jambo linalopita duniani. Kila linalopita linapita katika mahesabu. Naam, linapita, lakini katika mahesabu maalumu, na siku ya Kiyama utakwenda kupokea mzigo wako wote wa kila kitu ulichokifanya na kila kitu ulichokichangia katika masala ya kheri na masala ya shari. Qala, akasema maneno hayo. Qala Malik ibn Anas. Malik ibn Anas alipomuona mfalme amejibiwa jawabu ngumu kidogo, qala falamma sami'tu maqalata hadhihi, niliposikia maneno haya ya Muhammad ibn Taus, dhamamtu alayya thiyabi, nilikunja nguo zangu, khaufan min an yusibani, nikiogopa kisije kikanipata mimi shay'un, chochote, min damihi, katika damu yake. Alijua kwamba huyu lazima afe kwa maneno haya. Kwa sema nikakunja nguo yangu vizuri kwamba huyu akiuliwa nguo yangu isalimike. Subhanallah, Allahu akbar. Qala, anasema Baida, lakini ajabu, Baida wakati ambapo anna Aba Jaafar, alionekana Aba Jaafar al-Mansur amsaka, alinyamaza saatan, kipindi hivi, la yatakallam, sasa kimya, hakumjibu wala hajasema kitu kwa kipindi hivi takriban. Amsaka yani tawaqafa wa samata, alinyamaza kimya kipindi hivi, la yatakallamu, hakuzungumza. Thumma sarafana bisalamin, thumma sarafana bisalamin, kisha tukaondoka kwa salama. Sarafana bisalami, kisha akatuaga kwa salama kabisa. Waqad imtalaat alhayatu bitawus ibn Kaysan hatta balagha almi'a. Tumaliza hapa sasa, tunamalizia na bwana Taus. Qala waqad imtaddat alhaya, na yalirefuka maisha bitawus, kwa bwana Tausi huyu, tunarejea kwa mzee. Waqad imtaddat alhayatu, na yalirefuka maisha bitawus ibn Kaysan, kwa bwana Taus ibn Kaysan, hatta balagha almaa, mpaka akafikia miaka 100. Miaka 100. Au jawazaha qalilan, au alipita kidogo miaka 100 na kidogo, alijawaz, alipita miaka 100 kidogo. Ghaira, lakini cha ajabu, anna alkibara, uzee wote huo, washaykhukhata, na ukongwe wote huo, lam yanala shay'an, haukuguswa na chochote, min safai dhihnihi, katika ukali wa akili yake. Akili yake ilikuwa iko sawa pamoja na uzee wote huo. Wa hiddati khatirihi, na ukali wa fikra zake, fikra zake zilikuwa ziko sawa. Wa sur'ati badihatihi, na ukali wa jawabu zake, yani sur'at badiha, ukali wa kujibu, yani uharaka wa kufahamu na kujibu. Bado ni mzee, lakini ukimwambia anakujibu. Alikuwa mzee lakini mashaallah. Qala, anasema al-Imam, hadatha Abdullah Shami, anaelezea Abdullah Shami, qala, anasema ataitu Tawusa fi baitihi, nilimfuata Tawusi nyumbani kwake, liakhudha anhu, ili nikachukue kwake, yani nikasome kwake chochote. Wa ana la arifuhu, lakini namfuata mimi simjui, kenda tu kumtafuta Taus nikapata chochote. Falamma taraktu albaba, wakati nilipogonga mlango, kharaja ilayhi shaykhun kabirun, kharaja ilayya shaykhun kabirun, alitokeza kwangu mimi mzee mtu mzima, miaka 100 na sheikh kabir, mzee kizee kabisa. Fahayaituhu, nikampa hai, nikamwamkia.
Wa qultu, nikamuuliza, a anta Taus ibn Kaisan, wewe ndo Taus ibn Kaisan? Faqala, akanambia, bal ana ibnuhu, mie mwanawe. Siwa kama mtoto yuko hivyo mzee, asi naenda kusoma nini tena kwa mzee huyo? Ana ibnu, mimi mwanawe bwana. Subhanallah. Qala, anasema wa qultu, nikamuuliza, anta Taus ibn Kaisan, wewe ndo Taus ibn Kaisan? Faqala bal ana ibnuhu, mimi bwana ni mwanawe. Sasa mzee sheikh anasema yeye ni mtoto, sasa mzee atakuwaje? Faqultu, anasema nikamwambia, in kunta ibnahu, kama wewe mwanawe, in kunta ibnahu, kama wewe mwanawe, basi fala amanu an yakuna sheikh, sina wasiwasi kwamba sheikh kad harima wa kharifa, tayari kashakuwa mbovu na hana akili tena, kama wewe mwanawe. Kwa hiyo shekhe hana akili tena. Sasa wa inni, na mimi kasadtuhu, nimemkusudia yeye shekhe, min amakina baidatin, kutoka sehemu ya mbali nimekuja hapa, liufida, ili nifaidike, min ilmihi, katika elimu yake. Nimekuja hapa nisome. Sasa kama wewe ni mwanawe, nina wasiwasi wala sina wasiwasi kwamba mzee tayari amalizika. Faqala, mzee akamwambia, waihak, we vipi? Waihak, we vipi wewe? Inna hamalata kitabillah, kwa hakika wanaobeba kitabu cha Allah, la yakhrafun, hawatokwi na akili. Wanaobeba kitabu cha Allah la yakhrafun, hawatokwi na akili, hawafisidiki akili zao. Idkhul alayhi, hebu twende ukamuone mzee, ingia ukamuone mzee. Qala fadakhaltu, nikaingia ala Tausi, kwa Tausi mwenyewe sasa. Wasallamtu, nikamsalimia. Waqultu, nikamwambia, laqad ataituka, nimekujia mzee, taliban ilmaka, kuja kutafuta elimu yako, raghiban fi nushika, nikihitaji nasaha zako. Kwa hiyo nimekuja kusoma na unipe nasaha zako. Faqala, Tausi akamwambia, sal wa aujiz. Mzee akamwambia sal, uliza, wa aujiz, lakini fupisha, usiseme sana. Aujiz yani ikhtasir. Faqultu, anasema nikamwambia, saujizu ma wasi'ani alijaz, nitafupisha pale inapo nitosheleza, yani pale nitakapokuwa nimetosheleza kufanya wepesi insha Allah. Yani nitafupisha kwa kadiri ya uwezo wangu insha Allah. Ma wasi'ani alijaz, kadri ya uwezo wangu nitakavyoweza insha Allah nitafupisha. Faqala, Tausi akamwambia, aturidu an ajmaa laka safwatan, je, unataka nikukusanyie safwatan, ufupisho, ma fi Taurat, ya ulioko kwenye Taurat, wazabur, na ulioko kwenye Zubur, walinjil, na ulioko kwenye Injil, walquran, na kwenye Quran. Yani muuliza, je, unataka nikupe maneno ya ufupisho tu, lakini haya yote yameenea kwenye Injili, Taurati, Zubur na Quran. Yani kitabu chochote utakachokisoma utaukuta ufupisho huo umo. Kwa hivyo anakusudia kwamba ataifupisha Taurati, Injili, Zubur na Quran katika maneno machache, kisha atampatia. Soma haya. Qala, akamwambia Taus, aturidu an ajmaa laka, je, unataka nikukusanyie wewe safwatan, ufupisho. Safwa yani khulasa, wa a'maqa wa athmana, ufupisho lakini wenye faida na wenye thamani sana. Ma fi Taurat, ya yote yaliyoko kwenye Taurati, wazubur ni yaliyoko katika Zubur, walinjil ni yaliyoko katika Injil, walquran ni yaliyoko katika Quran. Faqultu, kijana akasema naam, nataka unifupishie. Faqala, Basi Tausi akamwambia maneno yote chukua haya, khafillaha taala, muogope Allah mtukufu, khaufan, kuogopa ambako, bihaithun, kiasi, la yakunu shay'un, hakutotokea kitu chochote, akhwafa laka, kinachotisha kwako, minhu, kumshinda Mola jalla waala. Muogope katika woga huo, yani ufikie wakati huogopi kitu chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala, basi Mola ndio unamuogopa kwanza kuliko kitu chingine chochote. Huo utakuwa ndio khof wa ibadatan. Qala khafillaha, muogope Allah taala mtukufu, khaufan, woga, bihaithu, kiasi ambacho, la yakunu shay'un, hakutotokea jambo jingine lolote, akhwafa, linalotisha na unaloliogopa wewe, laka, kwako wewe, minhu, kumshinda Mola jalla fi'ulahu. Warjuhu, kisha mtarajie Mola wako. Warjuhu, kisha mtarajie Mola wako, rajaan, matarajio ambayo ashadda, ni makali zaidi, min khawfika iya, kuliko unavyomuogopa. Yani matarajio yako yawe makubwa zaidi kuliko unavyomuogopa. Na naam, hivi ni vitu ambavyo si mara nyingi kukaa pamoja kwa sifa za kibinadamu. Vitu hivi si mara nyingi kukaa pamoja kwa sifa za kibinadamu, si mara nyingi mtu akawa anatisha kweli kweli, lakini ni rafiki wa watu kweli kweli, si mara nyingi wako, lakini si mara nyingi. Mara nyingi kitu kikiwa kinatisha, kinaogopesha, basi hakina rafiki na watu wanakiogopa na watu hawakurubi nacho. Sasa kwa Mola jalla waala ni kosa, unatakiwa umuogope kuliko kitu chochote, lakini unapotaka lako usimuogope, mtarajie kuliko unavyomuogopa. Mfanye rafiki kweli kweli, wa karibu kweli kweli, tena mwambie ukitakacho, mwambie ukitakacho bwana, nafutaka. Kumfanya rafiki wa karibu ukamtaka ukitakacho, hakuondoi woga wako kwake. Na hiyo ndiyo moja katika sifa ya kumwogopa, kwamba huna chengine unachokihitaji isipokuwa yeye tu. Kwa hiyo ni sifa mbili hizi, na watu wema wanatakiwa waishi hivyo, khaufan wa tamaa. Tumuogope Mola jalla wa ala, lakini tusikae naye mbali. Usiwe ule woga wa kidunia, uwe ni woga wa kidini, tukae naye karibu Mola jalla wa ala. Allahu waliyu alladhina amanu, Mola ni rafiki wa walioamini. Hakuna atakayemwambia haja yake akamkosesha, ni rafiki. Lakini sisi tunamuogopa Mola jalla wa ala, tunamuogopa ule woga, woga ambao haufahamiki, sio ule woga wa ibada, ni woga wa kutokuwa karibu naye. Hili ni tatizo, lazima tuwe naye, kila kitu tumueleze, kisha tutatafuta njia za kujitatua, lakini mwanzo ni kwake Mola jalla fi'ala. Allahu musta'an. Qala, akamwambia warjuhu, na mtarajie Mola wako rajaan, matarajio ambayo ashadda, ni makubwa zaidi, min khawfika iya, kuliko unavyomuogopa. Qala wa ahibba linnasi, na uwapendelee watu, ma tuhibbu linafsika, unachokipendelea wewe kwa nafsi yako. Kama wewe unapenda uwe kadha, na wenzako wapendelee hivyo hivyo. Kama wewe unapenda iwe kadha, na wenzako hivyo hivyo. Usipate kadha, na wenzako wapendelee watu unachopenda wewe kikufike, ukipate au kikuepuke. Fanya hivyo basi. Akamaliza wasia wake mzee, kashamsomesha. Ni maneno machache lakini maneno ya dhahabu yanadumu, ni faida kubwa kabisa, kubwa kabisa. Qala, anasema al-Imamu rahmatullah, wa fi lailati al-ashir, na katika usiku wa mwezi 10, fi dhilhijjati, wa mfunguo tatu, sanata 60 wa maa, mwaka 106, afadha Sheikhu al-Muammari, intalaqa, afadha bimaana intalaqa, Aliondoka shekhe mwenye umri mzito Taus ibn Kaisan ma'al hajiji, pamoja na watu wa hija, min Arafati, katika viwanja vya Arafa, ila al-Muzdalifa, wakielekea Muzdalifa, lilmarrati al-arba'in, kwa hija ya 40. Ilikuwa ni hija ya 40. Anaondoka katika Arafat anaelekea Muzdalifa, ikawa ni karibu ya ajali yake. Falamma hatta rihalahu, wakati alipokata safari yake, fi rihabiha tahira, katika safari yake njema, wa adda almaghriba, na akatekeleza swala ya maghrib ma'al isha, pamoja na swala ya isha. Wa aslama jambahu, na akasalimisha ubavu wake, ila al-ardhi, katika ardhi, yani akalala. Baada ya kuswali maghribi na isha, kisha akalala. Yaltamisu shay'an min arraha, anatafuta sehemu ya mapumziko, yani baada ya kuswali isha. Qala al-imam, wakati anaelekea Muzdalifa, falamma hatta rihalahu fi rihabiha al-tahira, wakati alipokata safari yake kwenye kipando chake kitakatifu, basi wa adda al-maghriba, na akaswali swala ya maghrib maa al-isha, pamoja na swala ya isha. Wa aslama jambahu, kisha akasalimisha ubavu wake la ardhi, kwenye ardhi. Yaltamisu shay'an, akisubiri kisehemu min arraha, cha mapumziko, yani akitaka kupumzika kidogo. Subhanallah, atahu alyaqin, yakamjia mauti. Atahu alyaqin, yakamjia mauti bwana Taus. Falaqiyahu, akayakuta mauti au yakamkuta mauti, baidan anil ahli, akiwa mbali na watu zake, waruban ila Allah, kwa kujikurubisha na Allahu tabaraka wa taala. Man kharaja fi talabi alilmi au man kharaja fi sabilillah fahuwa fi dhimmatillah, atakayetoka kwa ajili ya Allah yuko katika dhima ya Allahu tabaraka wa taala, huwa fi sabilillah. Baidan anil ahl, akiwa mbali na jamaa, wal watan, na nchi yake, taqarruban ila Allah au taqarruban lillah, akijikurubisha Allah tabaraka wa taala. Mulabbiyan, akileta talbiya, labbaik allahumma labbaika. Muhriman, akiwa katika ihramu zake bado hajavua, kwa hiyo amekufa muhriman. Wa man mata muhriman, insha Allah. Yani huyu hatumtii manukato na sanda yake ni nguo zile zile, wala hafuniki kichwa chake. Muhriman. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, fa innahu yub'athu yawma al-qiyamah mulabbiya, atafufuliwa siku ya Kiyama analeta talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik wahdaka la sharika laka labbaik, innal hamda ila akhiriha. Man mata muhrima. Qala mulabbiyan muhriman, akiwa ni mwenye kuleta talbia, mwenye kuhirimia, mwenye katika ihram. Warajaa li thawabillah, na akitarajia thawabu za Allah tabaraka wa taala. Kharijan min dhunubihi, akiepukana na makosa yake. Kama waladatuhu ummuhu, kama alivyozaliwa na mama yake. Qala nabi alayhi salatu wasalam, hal hajjun mabrur laysa lahu jazaa illa aljanna, haina malipo, malipo yake ni janna. Bifadlillahi, kwa fadhila za Allah tabaraka wa taala. Falamma tala alayhi subuhu, wakati ilipofika asubuhi, wa aradu dafnahu, na watu wakataka kumzika sasa. Lam yatamakkanu, watu hawakuweza kumzika. Min ikhraji janazatihi, katika kulitoa jeneza lake. Likathrati mazdahama alaiha minan nas, kwa wingi wa izdihamu, msongomano wa watu kaburini hapelekeki, watu wamesongana, izdiham. Taus ibn Kaisan